Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Yesu wa Ekaristi, katika saa hii takatifu tunaliombea kanisa, liongoze kanisa lako na makardinali wote wanapokuwa katika mkutano wa mchakato wa kumteua Baba Mtakatifu. Tunakuomba chague mchungaji mwema atakayelichunga kanisa lako katika upendo, katika furaha, awe kielelezo wa imani kwa Wakristo wote kwa ulimwengu mzima. Tunaiombea parokia yetu, familia zetu zote na watoto wetu. Katika ibada hii utupe imani, utupe upendo, tuweze kukupenda wewe uliye mtukufu, wewe uliye mtakatifu, kama Mtakatifu Teresia wa Lisieux alivyokupenda. Tupe imani tuweze kukuona. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tusimame tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani Kaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate vitano ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani peke yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na tafakari yetu ya maandiko matakatifu kila Alhamisi. Alhamisi iliyopita tuliweza kutafakari kuhusu kitabu cha pili cha Samueli. Tuliona ufalme wa au utawala wa Daudi, Daudi yule mtumishi aliyependezwa na Mungu. Yule Daudi sio kwamba alikuwa mtakatifu, lakini tuliona hasa Mungu alimpenda Daudi kwa sababu Daudi alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa Mungu. Daudi kabla ya kuenda kufanya tendo lile chochote lile kama mfalme, kwa mfano kuenda kupigana na watu, kwenda vitani, alikuwa anaenda kumwomba Mungu ruhusa, anaenda kwa nabii anaomba ruhusa, tofauti na Sauli ambaye alikuwa anafanya mambo yake mengi kwa kutegemea jitihada zake, akili zake, nguvu yake yeye. Daudi tuliona kwamba Mungu hakumchagua kwa sababu alikuwa mnyofu, bali kwa sababu Mungu alimpenda. Wa uteuzi au wito. Wito mara nyingi sio kwa sababu ya jitihada zetu, nguvu zetu au uwezo wetu. Mungu anatuita kwa sababu anatupenda, kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya upendo na huruma yake. Hakuna anayestahili kuitwa na Mungu, lakini Mungu anatuita kwa sababu ya upendo na huruma yake. Basi tuliona Daudi, na kweli maandiko yanaonyesha kuwa Daudi hakuwa mkamilifu, hakuwa bora kuliko Sauli. Alitenda dhambi tu nyingi tena, dhambi ya kuua kwanza, dhambi ya kuingilia ndoa ya mtu mwingine, dhambi ya uzinzi, na aliingilia ndoa ya mtu mwingine, ndoa mtumishi wake Uria, aliharibu hiyo ndoa, na alitaka kuficha dhambi yake kwa kuwa mwanamke alipata mimba. Alijaribu kuficha, ilishindikana. Alimuua yule, alikusudia kumuua na alimuua. Lakini Aliomba msamaha Daudi, alifanya toba, aliomba msamaha. Ila kitu ambacho niliwaambia Alhamisi iliyopita kwamba matendo yetu, licha ya kwamba tunapokea msamaha Mungu, Mungu anatusamehe kweli, hata tunapoenda kuungama anatusamehe, tuendelee kuamini katika msamaha huu, anatusamehe, lakini matendo yetu yote yana matokeo katika maisha hayo, kwa maisha ya kawaida au ya kisayansi au ya kifalsafa. Katika falsafa tunasema cause and effect. Ukifanya kitu itakuwa na matokeo. Mojawapo matokeo ni haya, matokeo ya dhambi. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kweli alipotenda dhambi, mtoto alikufa, mtoto alikufa. Sauli alipotenda dhambi alikufa pamoja na mwanaye. Ni hivyo na dhambi ya Daudi pia katika ukoo wake dhambi kumfuata, na hayo tunaweza kuona hayo tuliona katika kitabu cha pili jinsi watoto wa Daudi walipokuwa wanagombana kati yao. Mwanaye ambaye alitaka kumwondoa kuchukua ufalme anaanza kugombana na baba yake. Mwingine ambaye alimbaka mdogo wake wa kike, wote wa baba moja, wa mzazi mmoja, alimtamani, alimbaka. Yaani dhambi ile, matokeo ya dhambi yanaendelea katika familia. Na katika tafakari yetu ya leo, baada ya kuona vitabu viwili vya Samueli, tutaona kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme kimegawanyika katika vitabu viwili. Ni mojawapo wa vitabu vya kihistoria katika maandiko matakatifu. Kuna makundi mbalimbali. Mojawapo makundi ni vitabu vya kihistoria. Kitabu cha Wafalme kinazungumza kuhusu kifo cha Daudi katika sura ya kwanza. Daudi amezeeka. Daudi amezeeka, basi ibidi sasa amteue mfalme atakayekuwa mrithi wake. Na tayari katika familia yake alikuwa na watoto wengi, na kuna baadhi yao tayari walitamani kuwa wafalme, lakini Mungu hakuwachagua hawa. Hata Daudi mwenyewe alikuwa ameshakubaliana na mke wake kwamba atamteua mwanaye Sulemani ataurithi kiti cha ufalme. Ndivyo alivyomwendea nabii Nathani, alimkumbusha, na nabii Nathani alimkumbusha pia mke wake Daudi, mmojawapo wa wanawake wa mama yake Sulemani. Na ndivyo Sulemani alipakwa mafuta na nabii Nathani, aliteuliwa kuwa mfalme akiwa mdogo. Tena inaonyesha kwamba Mungu haangalii. Tena katika maandiko Mungu alisema vizuri sana, alimwambia Samueli alipoenda kupaka mafuta Daudi, alimwambia Mungu haangalii mwonekano, haangalii mwonekano, haangalii yaliyo nje, anaangalia ndani, ndani ya mioyo. Na kweli kwa kumteua Sulemani kuwa mfalme, Mungu hakuangalia nje, kwa sababu kwa nje Sulemani hakuwa na vigezo vya kuwa mfalme. Kwanza hakuwa mzaliwa wa kwanza. Kawaida mzaliwa wa kwanza ndiyo anayekuwa mfalme, lakini yeye hakuwa mzaliwa wa kwanza. Cha pili, Sulemani alikuwa mdogo alipoteuliwa kuwa mfalme, alikuwa mdogo, alikuwa na kaka zake, lakini Mungu alimteua huyu kwa sababu Mungu aliangalia moyo wa yule Sulemani, hakuangalia muonekano wake wa nje. Na baadaye Daudi akafa. Sulemani, kitabu kile kinaeleza sasa utawala wa Sulemani, kitabu cha kwanza cha Wafalme. Leo tutakuwa na nafasi ya kuona kitabu cha kwanza kwa haraka kidogo, hatuwezi kuona vitabu vyote viwili. Sulemani alikuwa mdogo alipokuwa mfalme. Baada ya kifo cha baba yake alihitaji kutawala sasa, na tunaelezwa pale namna Mungu alivyomwambia Sulemani, Uniombe kitu chochote nitakupa. Mungu alimuuliza Sulemani, leo unaweza kuniomba kitu chochote nitakupa. Sulemani aliomba nini? Hekima. Aliomba hekima. Hakuomba utajiri, hakuomba mafanikio, hakuomba kuogopwa na kuheshimika na watu wote, hakuomba afya njema. Angeweza hata kuomba uzima wa milele, kusema mimi sitaki kufa, nataka kuishi milele hapa. Hakuomba hicho, aliomba hekima. Siku moja tukiendelea hivyo na tafakari yetu, tutafika siku moja katika kitabu cha hekima, tutaona vizuri zaidi hekima ni nini. Lakini ndugu zangu, mimi na wewe leo, Mungu angekuja hapa na kutuuliza, wewe Gabrieli, padre wangu, wewe nani Rita, wewe sijui nani Patrick, niombe kitu chochote leo. Yesu yupo, hatuna imani, maana naye pia anakuuliza uniombe kitu chochote unapokuja kwenye Ekaristi, lakini hakuna anayethubutu kumuomba hekima au Roho Mtakatifu. Na hakika asilimia kubwa hapa tunamuomba mafanikio, ulinzi, afya njema. Ni maombi ya Wakristo wote. Mafanikio, ulinzi, afya njema ni maombi yetu haya matatu mara nyingi. Kuponya na magonjwa, kufukuza shetani, ni maombi yetu haya. Sulemani aliomba kitu ambacho sisi sio kawaida kwetu kuomba. Tena mimi angeniomba, hata kamera ipo hapa mbele, nitasema watu wasikie. Angeniomba leo, ningesema unipe bilioni 10 ili ndani ya mwezi nimalize ujenzi huo, tusiwachoshe waamini. Isha. Yaani Mungu angeniuliza leo sasa bilioni 10, sio moja, sio mbili, 10, nimalize project ya ujenzi wote. Tuende kule kwenye eneo letu, uwanja wetu pale, tujenge tena ukumbi mkubwa, alafu tunapumzika. Na ningeomba afya njema pia. Basi imeisha. Lakini Sulemani hakuangalia haya yote. Pengine mtu anaweza kusema si alikuwa mfalme na utajiri. Utajiri hautoshi, hela hazitoshi. Kwa nini matajiri bado wanaendelea kutafuta? Na wengine wanazo nyingi lakini wanaiba tena. Utajiri hautoshi kama. Tunaweza kushangaa sisi ambao hatuna, tunasema mbona hao walafi wawapishe wengine, hawatatoka, bado wanapenda hiyo. Hawezi. Moyo uko pale. Sulemani hakuangalia fahari, hakuangalia utajiri wa dunia hii. Aliomba kitu kimoja, naomba hekima. Mimi ni mdogo Bwana, umeniteua kuwa mfalme wa hawa, nafanyaje kutawala kundi hili kubwa? Naomba hekima. Anatupa mfano Sulemani, nasi pia Bwana yupo, Mungu yupo kati yetu, Yesu Kristo katika Ekaristi, katika mkate huu. Unapokuja hapa kuabudu, kusali katika maadhimisho, katika ibada, sali, omba, omba Roho Mtakatifu, omba hekima. Baada ya kuomba maombi mengi unayoomba, mafanikio, afya njema, wasaidia watoto wafaulu, walinda na kadhalika, omba pia hekima, omba Roho Mtakatifu, omba utakatifu. Tusiombe tu mambo yanayopita, tuombe yadumuyo hata uzima wa milele. Hata tulisikia katika Injili siku kadhaa zilizopita na wiki iliyopita, sikumbuki siku gani Yesu alisema, kifanyie kazi chakula kidumucho hata uzima wa milele. Sulemani aliomba kitu ambacho kitadumu hata uzima wa milele, hekima. Na ndio maana watu walifurahi na wakavutwa na hekima yake. Katika umri wake mdogo ule aliweza kuwavuta watu wengi, aliweza kuwavuta watu wengi, aliweza kuwatawala watu wake. Nakumbuka mfano mzuri, wanawake wawili ambao walikuwa wanagombania mtoto mmoja, si ndio? Wanagombania mtoto mmoja.
Walienda kujifungua, inaonekana mtoto wa mwingine akafa. Sasa kuna mmoja alichukua mtoto wa mwenzake akasema ni wa kwake. Basi walipeleka kesi kwa mfalme. Tunafanyaje? Tunajuaje kwamba huyu ni mtoto wa huyu na si wa huyu? Maana wote wanadai ni watoto wake. Mfalme akasema basi, alitumia busara yake na hekima ambayo Mungu alimpa. Tofauti kati ya busara na hekima. Hekima ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Busara ni fadhila ya kibinadamu. Wakristo hapo. Fadhila ya kibinadamu, kuna fadhila za kibinadamu, kuna fadhila za kimungu. Fadhila za kimungu ziko tatu, fadhila za kibinadamu ziko nne. Jifunze. Fadhila ya kimungu, imani, matumaini na mapendo. Fadhila za kibinadamu na waachia zoezi homework, nendeni mtafute. Mojawapo ni busara, haki, na zingine nawaachia pia. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo sasa mfalme aliweza kuamua kwa kupitia hekima. Hekima aliwaambia, basi ili niweze kuwatendea haki, tutamkata yule mtoto kwa vipande viwili, kila mmoja atachukua upande mmoja. Mmoja wapo wale wa mama alisema ndio ifanyike hivyo. Mwingine aligoma, alikataa, hapana, kama ndio hivyo afadhali huyu achukue mtoto, sitaki mtoto afe. Mfalme aliona huyu aliyekuwa na upendo kwa ajili ya mtoto, huruma kwa ajili ya mtoto, ni mama yake mzazi. Aliamuru apewe yule mama aliyemhurumia mtoto asiuawe. Kwa Mungu alimuongoza kwa kupitia busara, na watu wengi walikuwa wanakuja kwake. Watu waliona huyu kweli Mungu yupo pamoja naye. Ndugu zangu wapendwa, na sisi pia, mtu asipokuwa na busara, asipokuwa busara ni fadhila ya kibinadamu, unaweza kupata sababu ya uzoefu, ndio maana ni ya kibinadamu kwa kufanya kwa maisha. Ndio maana tunasema wazee wana busara kwa sababu wana muda mrefu wa uzoefu, ila busara sio hekima. Mungu alimsaidia huyo akawa na hekima, pata upambanuzi. Kwa ndugu zangu, mtu asipokuwa na hekima, kuongoza watu ni ngumu, unaweza kuwapotosha. Hekima kama tulivyosema ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Palipo Roho Mtakatifu kuna amani, Mungu yupo. Pale ambapo Roho Mtakatifu hayupo ni fujo, ni vurugu. Na Sulemani alijua hayo, aliomba hekima, kwa sababu hekima katika Agano la Kale walijua kwamba hekima ni tunu za Mungu, na mtu akipewa hekima anamaanisha Mungu yupo pamoja naye. Kwa kifupi, aliomba Mungu awe pamoja naye. Alipoomba hekima, aliomba Mungu awe pamoja naye. Na sisi pia ndugu zangu, tuchukue mfano huo wa Sulemani, tumuombe Mungu awe pamoja nasi. Na yeye Mungu anatamani kuwa pamoja nasi. Ndio maana alimtuma mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Paulo anasema ni hekima ya Mungu. Yesu Kristo ni hekima ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amekuja na yupo pamoja nasi. Yesu yupo katika kanisa lake, yupo katika sakramenti zake. Kuna wimbo mmoja tunaimba, kaa nasi katika sakramenti zako, katika ekaristi yako, yupo pamoja nasi. Ni hekima ya Mungu. Na Paulo anasema hekima ya Mungu ni kubwa kuliko hekima au busara ya wanadamu. Hekima ya Mungu ni upumbavu kwa wanadamu, kwa sababu hekima yake alionyesha katika msalaba, ambayo ni kikwazo kwa Wayahudi, upumbavu kwa watu wa mataifa, yani wapagani. Nasi pia tumuombe Mungu awe pamoja nasi kama Sulemani alivyoomba. Yesu, kaa pamoja nasi, uwe pamoja nasi, utusindikize, unipe vipaji vya Roho Mtakatifu, unipe hekima, unipe akili, unipe ushauri, uwe pamoja nami, unisindikize katika maisha hii.
Nisijihesabu kuwa mwenye busara, mwenye uwezo, mjanja sana. Maana wengi tunategemea nguvu zetu kwa kuishi. Unisindikize, uwe pamoja nami. Nimeachia familia hii. Mimi kama baba mpya tu, sijaenda kwenye shule ya ubaba, nimekuwa baba familia. Unipe busara kuongoza familia, unipe samani hekima kuongoza familia, unipe hekima kuongoza familia yangu, kuongoza watoto wangu, kuwalea katika misingi ya imani. Unipe hekima na upendo kukaa pamoja na mwenzangu wa ndoa. Wewe mama umekuwa mama wa familia, omba kama Sulemani pia. Mungu unipe hekima, unipe imani, unipe upendo kukaa na familia, kuwalea familia, kuwalea watoto wangu. Umenipa kazi, e Mungu uwe pamoja nami kama ulivyokaa na Sulemani. Unipe hekima katika kazi zangu, uwe pamoja nami. Ni sala ambazo tumeitwa kusali kama Sulemani pia. Na sala hizo zipo, ana sala nyingi sana katika kitabu hiki, namna Sulemani yuko karibu na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Sulemani ni mwenye busara na inaonekana katika kitabu hiki, Sulemani mwenye busara, mwenye hekima, mfalme mwenye hekima, mpaka sifa zake zilifika mbali katika mataifa mengine na watu wageni wengi wanakuja kumtembelea. Ikiwa wewe uko pamoja na Mungu au ukiwa kinyume, ikiwa Mungu yupo pamoja na wewe, kwa sababu umemuomba aje, kwa hiyo yupo pamoja na wewe, watu watasikia sifa zako. Hautahitaji kupiga makelele, hautahitaji kutumia nguvu kwa kujionyesha. Mimi nasema kwa baadhi ya watu tuna hiyo sifa kiherehere, kuonekana kwa makelele, ndo mimi nionyeshe kama nasali sana. Sehemu zote nipo kwenye vyama 12. Katika parokia yetu kuna vyama 15. Yaani kuna watu wako kwenye vyama karibu vyote 15. Natafuta nini? Hii ni kiherehere tu na kuwachanganya watu wote, sio utakatifu hata kidogo. Maana kuamini kwamba katika chama hiki kuna ukamilifu ya fadhila zote za kimungu. Kuamini huko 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 mpaka mwishoni hauko sehemu yoyote, hauko sehemu yoyote, huko huko geugeu tu. Na tupo hivyo wengi, tunatumia nguvu nyingi kuonekana kama tunafanya hivi. Mungu Sulemani, Mungu alimbariki Sulemani na hekima. Hakuhitaji vitu vingi, aliomba tu hekima na watu wote wakaja, mpaka wapagani. Wapagani, mtu akiishi vizuri na watu, akiishi fadhila za kimungu, anawavuta hata wapagani. Mataifa, wapagani walisikia habari zake, watu walianza kufunga safari kutoka mbali kumfuata Sulemani, kusikia kuhusu hekima yake, kuona pia utajiri wake. Na Mungu hakumbariki Sulemani na hekima tu. Alipoona huyu kijana hakuwa na tamaa, hakuomba afya njema, hakuomba uzima wa milele, hakuomba kuwa sawa na Mungu. Angeweza kufanya kama nani? Adamu na Hawa, naomba kuwa kama wewe. Ilikuwa changamoto, kishawishi, eh? Hata mimi na wewe tungeombwa leo, ningeomba mimi niwe Mungu kama wewe. Hakuomba hayo, aliomba hekima. Na Mungu kwa kuona huyu hapo ana tamaa kama sisi wengi kati yetu, alimbariki hekima na utajiri, alimpa baraka na amani, ufalme wake ukawa na amani, hekima, utajiri, amani, mafanikio. Kwa watu wakamfuata, wakaja katika ufalme wake kumuona, kumtembelea. Mojawapo wa watu akaja Malkia wa Sheba, akaja kumtembelea, na watu wengine wote wakaja kumtembelea Sulemani, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa ndugu zangu, ni bora kuwa pamoja na Mungu. Maana kuna Zaburi moja anasema ni bora kuwa mlangoni mwa Bwana kuliko kuwa katika nyumba ya matajiri wenye nguvu. Yaani huku mlangoni mwa Bwana ni bora zaidi kukaa mlangoni mwa Bwana, mlangoni mwa nyumba ya Bwana kuliko kukaa katika nyumba ya matajiri.
Kwa sababu nyumba hii utaoza, utaondoka, utakufa pamoja na utazikwa na nyumba. Lakini ukikaa na Mungu ni bora zaidi, kwa kuwa utakuwa pamoja naye. Kwa ndugu zangu, baadaye tunaona Sulemani katika kitabu anamjengea nyumba Mungu, anamjengea hekalu. Sulemani akawa wa kwanza kujenga hekalu. Baba yake Daudi alitamani sana kujenga hekalu, hakuweza, ila alimwandalia mwanaye vifaa vyote vilikuwa vimeshaandaliwa. Sulemani akatekeleza ndoto ya baba, agizo la Mungu. Baba aliomba, Mungu alikataa. Mungu alisema ni mwanangu atanijengea. Basi Sulemani alimjengea Mungu, na wanaeleza namna alivyojenga hekalu. Hekalu zuri, hekalu kubwa zuri. Leo umebomolewa, hekalu lipo tena, kubomolewa tena mara tatu. Walivamiwa Waisraeli. Tutaona baadaye katika vitabu vitakavyokuja vijazo. Libomolewa, leo walipo, lakini kuna watu kadhaa Wazionist wanataka kujenga tena ile hekalu. Ila Yesu alihubiri kuhusu hekalu kubomolewa. Kumbuka, kubomolewa. Alijenga hekalu zuri, hekalu zuri, na watu wote walishiriki katika ujenzi ule. Nendeni msome kile kitabu cha Wafalme kama alivyofanya, details, vitu vizuri kwa ajili ya Mungu. Alitumia bidii na nguvu kubwa kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwa ajili ya kumjengea Mungu hekalu. Ndugu zangu, kwa kifupi, kujenga hekalu ni nini? Kumbukeni, hekalu la Mungu ni kanisa, hekalu la Roho Mtakatifu, mwili wa Kristo. Wewe mwili wako pia, wewe Mkristo, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jenga mwili wa Kristo. Mungu amekuumba, amejenga hekalu lake ili Roho Mtakatifu akae ndani yako. Utunze hekalu la Mungu, utunze nafsi yako kama hekalu la Mungu lilivyojengwa vizuri na Sulemani na lilipendeza, kufanya Mungu pia apende. Na katika kitabu nilipenda kitu kimoja, anasema baada ya Sulemani kujenga, Mungu alishuka katika nyumba yake, katika hekalu lake, katika mawingu, na Sulemani alifurahi kwa sababu Mungu ameamua na alikubali hekalu lake, aliamua kukaa katika hekalu lake. Utunze hekalu la Roho Mtakatifu ambaye ni mwili wako, nafsi yako, ili Mungu ashuke akae pamoja nawe, apende kukaa pamoja nawe. Tusiharibu hekalu lake. Ndio maana Yesu alifanya ishara kuwafukuza wafanyabiashara katika hekalu. Tunaleta wafanyabiashara katika nyumba ya Mungu, vitu visivyofaa ambavyo ni dhambi. Kwa kifupi, tunachafua hekalu la Mungu pia kwa kufanya dhambi. Mara ngapi tuliharibu hekalu la Mungu? Tulinajisi hekalu la Mungu. Mara ngapi tulichafua hekalu la Mungu? Tuliwekwa wakfu, na tutaona katika kitabu hekalu linatolewa kwa Mungu, linawekwa wakfu, linatabarukiwa. Kutabarukiwa ndio ilikuwa sherehe ya kwanza ya kutabaruku. Na kanisa letu tukimaliza vizuri, kuna baadhi ya watu kwenye kamati ya ujenzi wanasema kanisa tutatabaruku lini? Si ikija altari si tutatabaruku? Tunaambia bado kuna kazi nyingi. Litatabarukiwa siku moja, litawekwa wakfu. Hekalu lile likawekwa wakfu, ilikuwa mara ya kwanza hekalu kuwekwa wakfu. Na wewe pia Mkristo uliwekwa wakfu siku ya ubatizo wako, na uthibitisho wa wakfu ulipewa Roho Mtakatifu katika kipaimara. Tunachafua hekalu letu kwa kutenda dhambi. Tunza hekalu la Mungu ili aweze kukaa. Alishakaa ndani yako katika ubatizo, katika kipaimara. Uipendezeshe nyumba ya Mungu kwa kuvaa vizuri, kuvaa vizuri, wengine hatuvae vizuri, lakini pia kwa kujiandaa, sio tu ishara za nje, za ndani pia, kuungama, kuishi vizuri na wengine, kutenda matendo ya huruma, matendo ya upendo, kuwa na uhusiano, kupatanishwa na Mungu Baba ni matendo yanayompendeza Mungu. Tutunze hekalu la Roho Mtakatifu. Sulemani alitunza hekalu, alijenga hekalu, alitunza. Ndugu zangu wapendwa, na pia hata kanisa letu ni mfano pia hekalu, tuitunze pia na kulijali.
Na cha ajabu nilipenda kitabu kinasema walijenga kwa miaka 7, walijenga hekalu kwa miaka 7. Mungu ameumba kwa siku 6 na kwa siku ya 7 alipumzika, alikamilisha uumbaji wake, waliutawala siku ya 7. 7 katika maandiko matakatifu ni namba ya ukamilifu, namba ya ukamilifu. Walijenga kwa miaka 7. Mungu amekamilika pia maisha yako kwa kukuumba, amekamilisha maisha yako. Baadaye tunaweza kuona Sulemani, maandiko yanasema Sulemani anafanya biashara kwa kuwa Mungu alimbariki, akapata utajiri zaidi, aliweza kufanya biashara na watu wengine. Nilitaka kusema hayo kwa nini? Mnajua wafanyabiashara wengi hapa katika parokia yetu wapo, wakati wengine mnakuwa na kishawishi. Kuna mtu alikuwa ananiambia, Father, Kariakoo hakuna mfanyabiashara asiyetumia ushirikina, wanafanya tu ushirikina Kariakoo. Nikamwambia ni sawa wanachokifanya, hii ni juu yao, lakini wao muamini Mungu. Sulemani alipata utajiri na kufanya biashara kwa kuwa Mungu alimbariki. Na wewe pia umwamini Mungu, usifanane na watu wengine kwa kuwa wanafanya hivi na mimi pia ndio na dawa yangu fulani, niende kwa mganga wa kienyeji nipate dawa zangu pia, nipate elimu ili niweze kufanikiwa katika biashara. Sulemani hakutegemea nguvu za kibinadamu, hakutegemea akili za kibinadamu, alitegemea Mungu ili afaulu. Baadaye katika kitabu tunapata pia historia ya Eliya, nabii Eliya, ni mmojawapo wa watu maarufu katika kitabu hiki cha kwanza. Na nabii Eliya kwa kifupi tu, nabii Eliya alikuwa kipindi cha mfalme Ahazi na malkia Yezebeli. Ni malkia mfalme Sulemani alikufa. Alipokufa wakaja wafalme wengine, mtoto wake. Mungu katika utawala wake Sulemani kulikuwa na amani, lakini baadaye alipokufa ufalme uligawanyika kwa sababu mtoto wa Sulemani alifanya kinyume na baba yake, hakumsikiliza Mungu wala wazee. Aliweka kodi kwa Waisraeli, kodi kubwa, na watu walifanya mgomo, ufalme ukagawanyika. Mungu alimpa kijana mwingine ufalme ule, nusu wa ufalme, makabila 10, na ukoo wa Sulemani au Daudi walibaki na makabila mawili tu. Ni mojawapo wa matokeo ya dhambi. Na Mungu alisema, alimwambia Daudi, nitawanyima ufalme, ila sio kwa mwanao Sulemani, kwa mwingine mjukuu. Na ilitokea. Kwa dhambi zetu wakati wengine zina matokeo juu ya wengine, sisi hatuoni hayo. Dhambi na matokeo juu ya wengine, dhambi na matokeo juu ya mwili wa Kristo, yani kanisa. Watu wengine tunapotenda dhambi, tujue kwamba dhambi na matokeo juu ya wengine. Tunafikiri tumemtendea Mungu tu dhambi, tumevunja amri za Mungu, basi ina matokeo pia juu ya wengine. Na matokeo ya dhambi ya Daudi imefuata mpaka watoto wake, mpaka mjukuu. Baadaye Ahazi akawa mfalme, lakini alimuoa nani? Yezebeli, malkia Yezebeli ambaye alikuwa mpagani, hakuwa Myahudi, na yule alileta pia wapagani, Mungu wa kipagani katika taifa, na watu aliwapotosha watu. Kabla ya kumaliza, Sulemani naye pia alifanya dhambi, aliwaoa wanawake wapagani pia, waliwapotosha Waisraeli. Pamoja na hekima zake zote aliharibu mwisho maisha yake. Na sisi pia, Mungu alitupa uhuru, anaweza kukupa baraka, lakini wewe unaweza kuwa chanzo cha kuanguka kwako kwa kutomsikiliza Mungu. Ndio maana ni vizuri kila mara kuwa tayari kuwa pamoja na Mungu. Basi ndugu zangu, Malkia Yezebeli yeye atamtafuta nabii Eliya kumuua, kwa sababu nabii Eliya alionyesha imani kubwa kwa Mungu, Alipowapotosha watu Malkia Jezebeli, yeye alibaki mwaminifu. Alibaki mwaminifu. Wengi walikuwa wanamfuata umati. Inawezekana katika jamii wengi tunaweza kufuata imani umati. Je, wewe ni mtu wa kufuata umati, mtindo, au wewe ni mtu anayefuata Mungu, sio mtindo? Ukisikia watu wote wanaenda kufuata miujiza katika kanisa fulani, wewe unafuata umati au unabaki katika imani yako? Tusio Wakristo wa mtindo wanaofuata mtindo au umati. Tuwe Wakristo imara tunaofuata imani yetu, imani Katoliki, imani ya kweli. Maanake taifa lote la Israeli wakamfuata Yezebeli kwa kuwa alikuwa malkia na aabudu miungu wa kipagani. Tunaacha Mungu wetu wa kweli. Eliya na watu wachache walibaki waaminifu kwa Mungu na aliweza kushinda dhidi ya wale makuhani wa Baali, mungu wa Baali na Asteria, na alishinda. Baadaye malkia alitaka kumuua, alikimbia, alienda katika mlima Horebu, alikata tamaa, alimwomba Mungu amchukue. Baadaye Mungu alimteua nani? Elisha kuchukua nafasi yake. Lakini pale kuna historia nyingi. Eliya anaonekana kuwa nabii mwenye nguvu, mwenye imani. Alimfufua kijana wa mjane moja. Alikaa kijana wa familia moja, sio mjane, lakini alikaa na mjane mmoja na mtoto wake kipindi cha ukame, na hawakufa na njaa. Mungu alikuwa pamoja naye. Ukikaa pamoja na Mungu huwezi kupungukiwa kitu, huwezi kupungukiwa Roho Mtakatifu, huwezi kupungukiwa utakatifu. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie hekima ya Sulemani, tuwe waaminifu kwa Mungu, atujalie imani ya Nabii Eliya ili tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu. Kristo.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako hai na halisi katika Ekaristi. Sasa tunapokaribia katika ibada, fungua mioyo yetu na akili zetu ili tuweze kutafakari upendo wako usio na kikomo na kupokea neema yako tele. Kubali maombi yetu na shukrani zetu, na utujalie neema ya kupenda zaidi na zaidi. Ee Yesu wa Ekaristi, tunakuomba.
Moyo wa Yesu upo katika Ekaristi Takatifu. Basi tuiendee kwa unyenyekevu na tujitolee kwake, kwani ndiye halisi Mkate wa mbinguni, nguvu na faraja yetu. Tunakuabudu na kukushukuru kwa upendo wako usio na mwisho, kwa dhabihu ya msalaba na kwa uwepo wako halisi katika Ekaristi. Tusaidie kukua katika upendo na kujitolea kwako, na tupe neema ya kuishi kulingana na mapenzi yako. E Yesu wa Ekaristi, twakuomba.
Ee Yesu, katika sakramenti takatifu tunakuabudu na kukusifu. Wewe ni Mwokozi wetu na mkombozi wetu. Upo katika Ekaristi na mwili wako, damu, nafsi na uhai. Tunakushukuru kwa upendo wako usio na mwisho na kwa zawadi ya uwepo wako halisi. Tusaidie kupokea kwa kujitolea na heshima na kuleta uwepo wako kwa wengine kwa upendo na unyenyekevu. Tunakukabidhi maisha yetu na daima tusaidie kuitumainia neema yako isiyo na kikomo. Ee Yesu wa Ekaristi, tunakuomba.
Ee Maria, mama wa Yesu na mama wa Kanisa, tunakukabidhi ibada yetu ya Ekaristi. Una nini ulimbeba Yesu tumboni mwako? Utuombee ili tuweze kuipokea kwa upendo na ibada. Mama yetu wa Sakramenti Takatifu, utuombee ili tuweze kukua katika upendo na kujitoa kwa mwana wako. Tusaidie kuishi sawasawa na mapenzi yako na kuleta uwepo wa Yesu kwa wengine, furaha na matumaini. Ee Yesu, tunakuomba.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tupige magoti. Litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utusikie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, Moyo wa Yesu mwana wa Baba wa milele, Moyo wa Yesu uliotungwa na Roho Mtakatifu mwilini mwa Mama Bikira, Moyo wa Yesu ulioungana na neno wa Mungu, Moyo wa Yesu ulio na utukufu pasipo mfano, Moyo wa Yesu hekalu takatifu la Mungu, Moyo wa Yesu hema la yule aliye juu, Moyo wa Yesu nyumba ya Mungu na mlango wa mbinguni, Moyo wa Yesu tanuru yenye kuwaka mapendo, Moyo wa Yesu chombo cha haki na upendo, Moyo wa Yesu unaojaa upendo na wema, Moyo wa Yesu kilindi cha fadhila zote, Moyo wa Yesu unaostahili sifa zote, Moyo wa Yesu unaotawala mioyo yote, Moyo wa Yesu zinamokaa hazina za hekima na elimu, Moyo wa Yesu unamokuwa utimilifu wote wa Mungu, Moyo wa Yesu uliopendelewa kabisa na Mungu Baba, Moyo wa Yesu uliotuelezea maziara yake, Moyo wa Yesu mtamaniwa wa vilima vya milele, Moyo wa Yesu wenye uvumilivu na huruma nyingi, Moyo wa Yesu tajiri kwa wote wenye kukuomba, Moyo wa Yesu chemchemi za uzima na utakatifu, Moyo wa Yesu malipo kwa dhambi zetu, Moyo wa Yesu ulioshibishwa matusi, Moyo wa Yesu uliovunjika kwa sababu ya ubaya wetu, Moyo wa Yesu uliotii mpaka kufa, Moyo wa Yesu uliochomwa kwa mkuki, Moyo wa Yesu chemchemi ya faraja zote, Moyo wa Yesu uzima na ufufuo wetu, Moyo wa Yesu amani na upatanishi wetu, Moyo wa Yesu sadaka ya wakosefu, Moyo wa Yesu unaokuwa wokovu wao wenye kukutumainia, Moyo wa Yesu matumaini yao wenye kuzimia kwako, Moyo wa Yesu sababu ya furaha kwa watakatifu wote. Mwana kondoo wa Mungu ondoe dhambi za ulimwengu.
Tusamehe Bwana.
Mwana kondoo wa Mungu ondoe dhambi za ulimwengu.
Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Yesu moyo mpole na mnyenyekevu.
Ufanye mioyo yetu ifanane na moyo wako.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uangalie moyo wa mwanao mpendelevu, pia na heshima na malipo waliokutolea kwa ajili ya wenye dhambi. Uridhike, uondolee wenye kuomba toba kwako kwa njia ya huyu mwanao Yesu Kristo anayeishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Sakramenti. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na ya damu yako, tupate kuona daima ndani yetu ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Na mama asifiwe Mtakatifu Yosefu.